Naam, ni katika kipindi chako cha Amka na Magazeti. Katika kipindi chako cha Amka na Magazeti leo hii ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 10 mwezi ni wa 11, mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Okay, naam, hapa mezani naanza kufungulia kurasa kabisa na ile gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Okay, naam, Mwananchi Jumapili hii ya leo asubuhi na mapema mubashara katika habari kuu, tukianza kulinyumbua kwenye vile vichwa vya habari vilivyoweza kujili kabisa hapa kwenye kurasa za magazeti ya mbele na ya nyuma. Gazeti la Mwananchi hapa inasema kwamba katika habari hii kuna habari hapa inasema kwamba mke wangu anadai mimba mpaka nakosa amani. Ni nani? Taifa na pia utaipata ukurasa wa 15. Huku nako inasema kwamba vyama vya upinzani vya mwangukia rais, hivyo vyamtakia aingilie kati kwa kutoa kauli ya kuenguliwa kwa wagombea wao, wasema hali hiyo ni kinyume cha falsafa yake ya Foala. Madiwani wa upinzani Mtwara wakaa kikao kushinikiza wagombea warudishwe. Okay, naam, hiyo ni vyama vya upinzani vya mwangukia Rais Samia. Okay, na mtefano beki undani zaidi utaipata ukurasa wa 4. Huku nako bunge la taka CCTV uzio wa umeme reli ya SGR. Okay, hilo ni bunge laweza kutaka kamera la CCTV na uzio wa umeme reli ya SGR. Okay, na mtafano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Na mwana spoti katakiwa michezo na burudani Jumapili hii ya leo ndo gazeti la hapa mezani, lakini tukilinyumbua kwenye habari kuu kabisa kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba hiyo ni mbinu kali. Kocha huyo anatajwa kuwa ni mtu wa mbinu na akili kubwa. Hiyo ni Yanga, ni huyu anatokea kwa wapinzani wa Simba. Kafu Gamondi anaondoka na rekodi zake. Okay, hapo katika habari picha wanasema Yanga ni huyu. Okay, na bila kusahau leo katika Premier League leo Jumapili ni Chelsea versus Arsenal ambao mtanange utapigwa saa 1:30 usiku katika viwanja vya Stamford Bridge. Okay, na hapa sema kwamba Mo Dewji kuvunja benki Simba, kunako mzigo mpya Manchester United. Okay, naam. Nipashe Jumapili hii ya leo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu zilizoweza hapa kwenye kurasa zake za mbele kabisa nasema kwamba Mafuru afariki dunia, Samia amlilia. Okay, taifa la ukurasa wa pili, naye adaiwa kumchoma mtoto moto kwa petroli, madai ya kutumia shilingi 10,000. Ni wapi mmekuwa? Taifa na pia utaipata kurasa wa pili. Hapa sema kamati za bunge zataka kufungwa CCTV, mradi wa SGR kudhibiti uhalifu. Okay. Nipashe bado inatujuza kwamba kwenye ripoti maalum watoto waishio mazingira hatarishi, bomu jipya kitaifa. Okay, watoto waishio mazingira hatarishi, bomu jipya kitaifa. Kuna kwa maumivu zaidi ya wakumba wapinzani uchaguzi wa mitaa, wadai 60% wagombea wao kuenguliwa, waria ofisi kufungwa. Richa ya nini imekuwaje? Tufano pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3 zako hili la Nipashe. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa bado najuza kwamba huyu ni Gamondi azidi kukaangwa Dar es Salaam Young African, vikao vya itishwa, wapo wanaotaka kocha huyo atimuliwe kutokana na nini? Ukisoma ndani katika kurasa wa 22 utapata hiyo ripoti kiundani zaidi. Hapa sema kama Fadlu Davids aigeukia Bravo dos Magos. Okay, nam.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili hii ya leo, kwenye habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba wabunge wacharuka hujuma SGL, wataka udhibiti wahusika wabainishwe, washauri reli mikoa mingine ikamilishwe haraka. Habari kamili unaipata katika kurasa wa pili. Wabunge wacharuka hujuma SGL. Okay, naam, hapa kwamba boda boda matatani kuchoma mwanafunzi kwa moto wa petroli, huku nako mfumuko wa bei Oktoba washuka. Okay, naam. Habari Leo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba yaanza kuwinda Bravo. Kunako Morocco ana ndoto za kufuzu AFCON. Okay, ni Morocco ana ndoto za kufuzu AFCON. Okay, Mzalendo ndio gazeti nalo hapa mezani na lenyewe tukianza kulinyumbua kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba hiyo ni katika uwekezaji viwanda vya mikakati, wachumi wataja mambo matatu. Okay, wachumi wataja mambo matatu. Okay, kuna kwa serikali yatoa pembejeo bure kwa wakulima vijana, bila kusahau watumishi mashirika ya umma wawekwa mtegoni. Okay, naam. Mzalendo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba huyo ni Pep Guardiola amvaa kocha kule England. Okay, habari za pale ukurasa wa 22 ni kocha Pep Guardiola amvaa kocha England. Kuna kwa mabao 151 yapachikwa ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni waliofunga mabao kwa penati ni Maurice Chuku mawili Tabora United na Jumanne Elfadhili wa Tanzania Prison. Alafu kuna Faisal Salum Feitoto wa Azamu, pia kuna Ismail Mgunda, huyo ni Mashujaa. Kuna Rion Ateba, huyo ni Simba Sports Club. Kuna Kimaster Stefan Zizi Ki Dar es Salaam Young Africa, na kuna Hassan Dilunga JKT Tanzania, na Salum Kihimbwa kutoka Fountain Gate, naye Mohamed Mabadi kutoka Coastal Union. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata kurasa wa 23. Mabao 151 yapachikwa ligi kuu Tanzania bara. Kunako Morocco, matumaini kibao AFCON 2025. Hapa ni Yanga Sports Club ya idi makubwa kimataifa. Okay, pia utapata ratiba ya ligi kuu ya England hii leo. Okay, Sunday News nalo katika habari kuu hapa kurasa za mbele najuza kwamba Africa Economics Growth, hiyo ni Kiswahili to take central stage. Okay, hapa sema government works on special stats for diaspora. Okay, nam Mwanahabari, gazeti bora la kila siku, kama vile hapo katika habari kuu kurasa zake za mbele tukilinyumbua pale tunatujuza kwamba hao ni watumishi ardhi Dodoma wapewa siku 30 kutatua migogoro. Waziri Ndejembi asema kama watashindwa atawachukulia hatua. Ni zipi imekuwaje? Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa kamati ya bunge yapongeza serikali uwekezaji kiwanda cha chai Mponde. Okay, Mponde ya. Naam, kwamba TAKUKURU Tanga yaongeza ufanisi ya kusanya bilioni 1.9 ni yatokanayo na ada za leseni za biashara, ushuru na nyumba za kulala wageni na ushuru wa huduma. Sasa na utaipata ukurasa wa 3. TAKUKURU Tanga yaongeza ufanisi ya kusanya bilioni 1.9. Okay, Mwanahabari kuza nyuma pana michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba ni Pep Guardiola atakiwa kule Brazil, kunako Dar es Salaam Young African kuanzia Benjamin Mkapa kimataifa dhidi ya Al Hilal Sports Club. Na katika tetezi za mastaa majuu au ni Arsenal kusajili mwisho wa msimu. Okay.
Naam, Wamachinga sauti ya wanyonge, Jumapili hii ya leo Novemba tarehe 10, 2024, katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu gazeti hili linatujuza kwamba Mafuru amriza Rais Samia atuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha aliyekuwa katibu mtendaji wa tume ya mipango marehemu Lawrence Mafuru. Taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 4. Hapa sema kwamba TAKUKURU kule Tanga kukusanya bilioni 1.9 hadi leseni za biashara na ushuru. Okay, bila kusahau Tanzania na Uganda za saini uimarishaji mpaka wa kimataifa. Taarifa nao pia utaipata katika kurasa wa pili. Okay, hapa sema wataalamu usafirishaji Tanzania kutungiwa sheria mahususi ya usafiri. Taarifa utapata ukurasa wa 4. Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa nijuza kwamba Dar es Salaam Young African Gamondi bado kizungumkuti, bila kusahau kocha Fadlu Kibu asema ana mchango mkubwa Simba Sports Club. Okay. Naam, huku kwa matumaini yamerejea Manchester United, bila kusahau kocha Morocco ana imani na Stars kufuzu AFCON. Okay, kocha Morocco ana imani na Stars kufuzu AFCON. Okay, naam, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili ikiwa tarehe 10 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema, Jumapili weekend iliyotulia kabisa kwa wenzangu wana Dar es Salaam Young African.